Ambaye kwa maisha yako alikuwa ameingia mpaka akaingia mahali ambapo angeweza kuingia. Haja yao walikuwa kwamba wakumeze ukiwa hai, lakini hawakujua uko na Mungu ambaye ako upande wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, ambie mwenzako, acha kunikasirikia. Ni neno la Mungu ambalo linasema kumbe kile ambacho nilikuwa ninapitia, Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nilikuwa nafikiria niko peke yangu. Ambia mwenzako, nilikuwa nafikiria niko peke yangu, lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja na mimi.
Kumbe Mungu alikuwa pamoja na Amina.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu angekuwa upande wangu, tungemalizwa, tungemalizwa. Anasema mlango wa tatu, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Unatembea lakini kuna mtu anakonjeka kwa ajili yako. Unatembea lakini kuna mtu amekosa amani kwa ajili yako. Unatembea lakini kuna mtu amekosa kutulia kwa ajili yako. Anataka kumeze ukiwa hai, lakini hajui kwamba hata kama wanafikiria umeanguka chini, hata kama wanafikiria wewe hausemi chochote, hawakujua uko na Mungu wako.
Hey.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wale ambao walikuwa wanajivunia maisha yako yaporomoke yaanguke, hawakujua uko na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mwenzako kidogo, mwambie unajua niko na Mungu. Mwambie kama ulikuwa unafikiria kunimeza nikiwa hai,
Pia kunimeza nikiwa hai.
haunipati ng'oo.
Haunipati ng'o.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kama ulinikalia mkutano kwa ajili ya maisha yangu, haunipati ng'oo.
Hey. Yes. Haunipati ng'o.
Kwani unamuogopa? Ukitoka hapa atakutafutia unga. Ukitoka hapa kuna kitu amekuahidi, na kama amekuahidi mwambie wachana nayo, lakini mimi Mungu hawezi niacha, ako pamoja na mimi.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliwaza kukumeza ukiwa hai, lakini hawakujua yule Mungu ambaye uliomba zamani, yule Mungu uliomba wakati ulikuwa na nguvu, ako pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu Mungu anataka kumpigania mahali hapa.
Amen.
Sijui ulikuwa umefikishwa wapi, sijui ulikuwa umefika wapi, sijui ulikuwa umeanza kuwaza nini, sijui ulikuwa unaona uko peke yako.
Yes.
Kuna wakati unapitia kwa shida mpaka uone hata huyo rafiki. Kuna wakati unapata shida mpaka hauwezi ona mtu akisonga karibu na wewe, lakini hawajui Mungu hawezi achana na wewe. Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima aende pamoja na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey. Kuna wakati hata Rogers unaweza pata ndugu yako amekuepa. Unaweza pata yule ambaye unaona ni dada yako amekuepa.
Yes.
Lakini hata akikuepa, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa upande wetu.
Yeah. Upande wetu.
Mungu alikuwa upande wako.
Yeah.
Alikuwa anajua utaanguka na utabaki pale.
Yes.
Utainuka tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia mwenzako muone sura yako inakaaje, ni kama wewe uko na Mungu. Muulize, hii sura yako inakaaje, ni kama uko na Mungu.
Sura yako inakaaje?
Unajua nilikuwa nafikiria kanisani ndio kuna Mungu. Kumbe hata wachawi wanajificha kanisani. Eh? Shika mwenzako useme mchawi shindwe.
Mchawi
Na wewe usilaumu useme wameniita mchawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiwa upande wetu, lazima sisi tukae na furaha. Hata kama walifikiria tutawezwa, hatutawezwa, tutasimama tena.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4. Papo hapo maji yangalitugarikisha, moto ungalipita juu ya Roho zetu. Kumbuke kwamba wale ambao nilikuwa nazungumza nao, wale ambao nazungumza nao, Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 23, yeye ndiye mchungaji na hautapungukiwa na chochote. Hata kama walikuwa wanaona utapungua, utapungukiwa, utakuwa mtu ambaye haueleweki, hawakujua uko na Mungu, kwa sababu Mungu anakuchunga kila wakati, kwa sababu Mungu anakuangalia kila wakati. Walikuwa wanafikiria utakufa kesho, ndipo walipoongezea kuongezea afya, unaendelea kuishi na kuneneka. Hata kama unakula mboga ya majani, hata kama hukuli vizuri, unashinda njaa, lakini unaneneka kwa sababu Mungu amekuponya. Mungu anasema niko na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako Mungu ako na wewe.
Mungu ako na wewe.
Walifanya mitego yote ili wakunase wewe. Hawakujua yule ambaye unategemea ni mkuu kuliko yule ambaye wanaona. Walikuwa wanafikiria ukikuja kanisani labda mtu ambaye amekulinda ni mchungaji. Wakati wa vita mchungaji haonekani, amekuepa, lakini Mungu amesimama. Anasema mtoto wangu, nitahakikisha umeshinda.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ushinde, na lazima ushinde. Kuna ushindi ndani ya mtu mahali hapa. Kuna ushindi ndani ya mtu mahali hapa. Ambia Mungu, naona ushindi kwako, naona ushindi wangu. Mahali ambapo ulikuwa umezama, mahali ambapo walikuwa wamekuweka kwa shimo, mahali ambapo walikuwa wanasema mara hii hatatoka, naona ukitoka ukishangilia, ukisema Yesu ameniponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanafikiria utashindwa kuamka tena, lakini hawakujua yule ambaye ako pamoja na wewe. Huyu ni mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye kuna siku moja ambaye aliitisha ongo, alisema ya kwamba kuja unipatie hii ndio niue fulani. Yeye anasema vita ni vya kwake na lazima akupe ushindi. Haleluya. Hata kama walikuwa wameweka, unajua kuna shida ambazo unaweza pitia, watu wanaanza kuangalia. Kuna mtu anaangalianga, naona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kuonjeka ukafika mahali wanakuja wanaangalia, wanaona, lakini si huyu anaweza kuwa amekufa, lakini wanashikashika, wanaona, lakini roho bado inatunda. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, roho yangu bado inatunda, sitazikwa nikiwa hai, ni lazima niishi na niishi na niishi na niishi. Haleluya. Mlango wa mstari wa 5. Papo hapo wangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamepanga wanajua kwamba huyu ni mtu rahisi. Ukumbuke kwamba Balaam alisema leteni mtu nipigane naye ndio muone hamna mtu hapa. Hey, kuna mtu anakulinganisha na kitu ambacho hakieleweki. Wanafikiria hutafanya.
Yes.
Ajabu ni kwamba naona unaenda unafanya mambo makubwa, wanaanza kusema mara hii aliingia kwa Illuminati.
Yes.
Naona mtu akiitwa mtu wa Illuminati. Naona watu wakilia kwa sababu yako.
Yes.
Hawajui Mungu anabariki. Haleluya.
Amen.
Lazima Mungu atubariki.
Amen.
Mungu analinda, ameweka ulinzi wa kutosha kwa nafsi zetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninakuja kitoka kwa nyumba, kawa natembea, kiwa natembea nikapata ufunuo ambayo inasema usifadhaike, msifadhaike mioyoni mwenu. Eh? Eh? Si mtu anisomee Yohana 14. Msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa nikashindwa, Mungu, kwa nini unaniambia tusifadhaike? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiangalia sema usifadhaike moyoni mwako.
Ambia mwenzako.
Usifadhaike moyoni mwako.
Mwambie usifadhaike moyoni mwako.
Usifadhaike moyoni mwako.
Mwambie usifadhaike moyoni mwako. Yaani msomaji, inafaa ukuwe umepata, unasema nisifadhaike moyoni mwangu. Hata wale wa digital ama hizi simu zenu ziko kwa Facebook. 14 kuanzia kwenyewe.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Namba 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kusifadhaika, wacha kufadhaika, hujui utakula nini, utavaa nini, itakuwaje, itakuwaje, ni nini utakapofanya. Lakini Mungu anasema wacha kufadhaika, kwa sababu wakati unaamini mimi, wakati unaamini mwana wa Mungu, unaamini pamoja na yeye, anasema hata kama watafunga mlango huu, nyumbani mwa Baba kuna milango, nyumbani mwa Baba kuna makao.
Yes. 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 Amen.
Hata kama watakuchukia, hata kama watasema hufai, hata kama wataona huwezi, hata kama wataona wewe ni mtu wa chini, hata kama wataona hufai, wataanza kuzungumzia.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu wanakonyeka kwa ajili yako, wamekaa wanazungumza kwa ajili yako.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu wamepasika kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Kuna watu wanapata pressure kwa ajili yako.
Yes. No.
Hawajui ya kwamba yule ambaye unaomba ako hai, anakutetea usiku na mchana.
Yes. Yes. Amen.
Anasema usifadhaike, hata kama kuna nini, hata kama umepitia kwa milima, hata kama umeona shida, hutaogopa shida, kwa sababu niko na wewe.
Yes. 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 Yes.
Najua kwamba unaniamini, najua kwamba unaamini Baba yangu, nitakuandalia mahali pa kukaa.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako sitakosa mahali pa kukaa.
Sitakosa mahali pa kukaa.
Mwambie sitakosa mahali pa kukaa.
Sitakosa mahali pa kukaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaogopa matukano.
Yes.
Yaani ajabu ni kwamba ukitoka mahali hapa, umbwa ni jina yako, mjinga ni jina yako, kahaba ni jina yako, mchawi ni jina yako.
Hey. Yes. Hey. Yes. Yes.
Majina yote pokea. Lakini ambia Mungu, haya majina ni ya kwangu, lakini unakaa na mimi.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Yes. Hata masikini. Hey. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ajabu ni kwamba hii nguo ulienda ukachakua kwa soko, ukaona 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 hii inanifaa, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini haiwezekani?
Hakuna.
Ni nini haiwezekani?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 6. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikiangalia sura, kuna sura mahali hapa ilikuwa imeogopa hata kukanyaka kwao.
Yes.
Kuna sura ambayo ilikuwa imeogopa kufanya mambo.
Yes.
Kuna sura ambayo ilikuwa imeogopa kuinuka.
Yes.
Kuna sura ambayo ilikuwa inakaa na uoga.
Yes.
Lakini anasema nimeangalia nikaona umeamuliwa kutafunwa, lakini mimi ninakutoa katika mawindo, ninakutoa katika vinywa vyao, mahali ambapo walikuwa wamekukamata, mahali ambapo walikuwa wanajivunia wakisema hufai, hawakujua Mungu wako anasema hata mawindoni nitakutoa, hata kwa uchawi nitakutoa, hata kwa uganga nitakutoa, mahali picha yako iko nitaitoa, mahali nguo yako iko nitaitoa, mahali maisha yako ilifichwa nitaitoa.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Yes.
Baada ya kuitoa,
Yes.
wanaanza kusema mara hii ameongezea maringo, kwa sababu wako nazo, kwa sababu wako navyo. Ongezea maringo Bwana, ongezea maringo, ongezea maringo.
Yo. Hey. Amina.
Ambia mwenzako ni wakati wangu, mwambie ni wakati wangu, ni wakati wangu wa kutolewa katika Vinywa vya wachawi waliojivunia maisha yako, hawa wataona ukienda.
Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Aibu kwao,
Ndio.
aibu kwao.
Yes.
Angalia mwenzako useme, unaonekanaje ni kama umeanza kuaibika.
Yeah.
Muulize, unaonekanaje hili neno limeanza kuchoma. Mwambie, inaonekanaje kama umeanza kushikwa na hofu. Joseph wamwambie, ona, mwambie Bwana, unaonekanaje ni kama unachukizwa kazi yangu nikipata.
Yes.
Unachukizwa namna gani nikikaa katika maisha ya amani na furaha? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaondolewa katika mtego. Kuna mtu anatoka bila chochote. Kuna mtu anaitwa mahali ambapo alikuwa amefichwa. Kuna mahali penye ulikuwa umewekwa, lakini neno hili linasema kama walipanga kukuua ukiwa hai, kama walitaka wakuchekelee kila mara, mara hii hakuna bahati, ni lazima utoke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Baada ya kutoka, sikiza sasa, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yetu imeokolewa na huyo Mungu. Maisha yetu yameokolewa na huyo Mungu. Hatua zetu zimeokolewa na huyo Mungu. Tunaenda, tunapanda ngazi, tunasonga mbele. Wale ambao walikuwa wanafikiria umesimama, wanaona ukienda, wanajaribu kuangalia, wanaona iko namna gani. Tunaona hajasimama, tunaona ni kama ametoka mahali penye alikuwa. Songeni karibu muangalie. Wanapoangalia wanaona umesonga hatua. Kwa sababu gani? Huyu Mungu amekuponya.
Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitoka mahali hapa, tembea kwa barabara ukisema, walinisika nikiwa hai, hawakujua mimi, hawakunijua vizuri. Haleluya! Walifikiria wamefunika mtu pale, kumbe walifunika empty.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia boma yenu vile iko. Unajua wanadamu hawatakosa kusema, lazima waseme. Kwa nini unaogopa kusemwa? Kwa nini?
Kusemwa ni kawaida. Hiyo ni mbolea ya baraka zetu.
Yes.
Amen.
Kumbe mama anajua mbolea.
Yeah. Yes.
Hiyo ni mbolea inafanya tunanena.
Yes.
Nakaa tu hata unakunywa maji lakini unaendelea kuendelea.
Unang'ara. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mahali hapa. Nataka ukisimama, nataka kuomba na mtu mahali hapa. Nataka kuomba na mtu mahali hapa. Ajue ya kwamba leo hii kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yake. Leo hii kuna mtego ambao unateguliwa kwa lazima, kwa sababu Mungu anasema hataruhusu uzikwe ukiwa hai. Yesu kwa msalaba akasema imetosha. Na wewe unasema namna gani ukisimama?
Imetosha.
Si usimame ukisema imetosha.
Imetosha.
Simama ukisema imetosha. Yaani ajabu ni kwamba kama imetosha, ndoa inarejeshwa. Kama imetosha, unakaa na amani na furaha na upendo. Kama imetosha, kazi yetu tunapata. Kama imetosha, watoto wetu wanasoma. Kama imetosha, wale waliotuchukia wanarudi kuwa marafiki zetu. Kama imetosha, ujue ya kwamba maendeleo unafanya. Haleluya.
Nataka uinue mikono yako juu, mwambie Mungu, walipanga kunizika nikiwa hai, hawakujua mimi ni mtu wa aina gani. Walifikiria wakichukua hata picha yangu kwa mtandao wameniweza, hawakujua mimi ni mtu wa aina gani. Mungu amekuponya na lazima akuponye kabisa. Yaani mtu nikiona mtu anapita pita huku nje inaonekana huyu mtu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuelewa tunakuja kanisani na hakuna kitu yenye tunapata kanisani. Kuna wakati mzuri sana ambao hatuhitaji hata upigiwe kelele, mtoto akusumbue. Uko na haja kuchukua kile ambacho Mungu anazungumza kupitia kwa chombo. Sisi ni vyombo tu. Nimekwambia kuna uwezekano unaweza amua useme hii chombo ime crash ama imezeeka, unaitupa kule na unaenda unanunua ingine. Lakini Mungu anasema walikuzika ukiwa hai, hawakujua wewe ni mtu wa aina gani. Walitega mtego wakafikiria wamefaulu, mtego yenyewe ikarudi ikawapiga, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Kama ni hivyo, inua mkono juu, uambie Mungu ya kwamba Mungu, kweli nilizikwa, nimeconfirm, nimeelewa, nimethibitisha kwamba nilizikwa nikiwa hai. Majina yote yenye wameniwekea, nilikuwa nafikiria wameniwekea ili kazi yako isimame, kumbe walikuwa wamenichimbia shimo, kumbe walikuwa wameniweka mahali, lakini leo hii nimetoka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante Baba yetu, asante Bwana, asante Mungu wetu, unastahili Bwana. Sema nami, sema nami, Yesu sema nami, sema na moyo, sema, sema nami, sema nami, sema nami. Inasema, mwambie Mungu aseme na moyo wako, ili kile ambacho kiliwekwa katika maisha yako kitolewe. Sema kweli Yesu, sema. Sema nami. Unasema, sema. Yesu, sema Bwana. Uko tayari? Oh, Yesu. Sema, sema. Sema nami. Sema na huduma yangu. Oh, Yesu. Nakuomba Yesu, kaseme Bwana. Ukaseme Bwana, sema Bwana. Oh, Yesu. Sema nami. Sema na kazi yangu. Oh Yesu, sema Bwana. Oh Yesu, sema Bwana. Sema Baba yangu, sema Bwana. Sema Mtakatifu Yesu. Sema Bwana. Jaribu tu kuomba vile unaweza. Jaribu tu kuomba jinsi unavyoweza. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu, niko na haja na wewe ili utengue mitego ya kibaya, utengue mitego ya ibilisi katika jina la Yesu. Nataka uchukue hatua, uambie Mungu, niko haja useme na moyo wangu, mitego iliyotegwa kwa ajili yangu, uchawi uliofanyika kwa Tena Bwana, katika jina la Yesu. Sijui unaomba namna gani, sijui unaomba namna gani. Omba jinsi utakavyoweza, usiangalie wenzako, usiangalie mwenzako. Jaribu kuomba jinsi utakavyoona, jinsi utakavyoweza. Mwambie Mungu ya kwamba sema na maisha yangu, jinsi ulivyosema kupitia kwa neno lako, sema na maisha yangu, sema na kanisa langu, sema na kipawa changu, sema siku ya leo Baba, sema na ulimwengu, sema walioniwekea majina. Ambia Mungu kuna majina ambayo uliitwa, Mungu, kuna majina yote hukuikataa, unaipokea hayo majina yote, lakini kwake mitego ya Ibilisi, mitego ya shetani, mitego ya waganga, mitego ya uchawi lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Madhabahu ya uganga lazima itoke. Walikuzika ukiwa hai, lakini hawakujua Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe. Walikurushia unyonge na udhaifu, walikurushia magonjwa, lakini hawakujua Mungu ako pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Yesu, unastahili wewe, ni wewe tu ambaye unatuangalia, ni wewe tu ambaye unatuangalia, ni wewe tu ambaye unatuangalia, ni wewe tu ambaye unatuangalia. Katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Jehova Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Simama nao Bwana. Simama na maisha yao. Simama kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Yesu watembelee.
Asante Yesu.
Mfalme watembelee.
Oh Yesu.
Gusa maisha yao.
Bwana mabwana.
Gusa kazi zao.
Ambaye unatenda unatawala.
Maana wewe ni Jehova. Wewe ni Ebeneza.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Nataka kuomba na mtu mahali hapa. Nataka kuomba na mtu mahali hapa. Mtu aliyejihisi kwamba kuna uchawi ulifanyika ndani ya maisha yangu. Mtu anayekaa akisema ni nini niliyefanya, ni kitu gani kinachofanyika katika maisha yetu, vitu gani ambavyo vinafanyika katika jamii yetu, lakini anasema walikuzika ukiwa hai, hawakujua Mungu ako upande wako. Kuja tuombe pamoja.
Asante Bwana.
Oh Yesu.
Asante Mungu wangu.
Oh Yesu.
Wewe ni Mungu.
Oh Yesu.
Wewe ni Ebeneza.
Najihisi kuombea mtu mahali hapa.
Unaweza Bwana.
Natamani kuombea mtu mahali hapa kwa kile ambacho Mungu amefanya, kwa kile ambacho Mungu anaahidi mwanadamu. Kuja tuombe pamoja katika jina la Yesu. Nitangulie Bwana, ninatamani Yesu, nitangulie. Tusonge, tusonge, tusonge. Nitangulie Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana, minyororo inakatika. Uganga wa shetani unakatika katika jina la Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza Mtakatifu, unaweza Baba yangu. Kila neno Baba yangu ambayo inatoka kinyume chake, Yesu ninaharibu.